Kilicho kwenye ghala za Mungu. Najua umekuja ili usikie kitu gani ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako. Mungu mwaminifu na ametupa neema tena kuingia siku nyingine ya leo. Namfurahia Mungu kwa kuwa yeye ni mwaminifu. Nafurahia upendo wake na nguvu zake. Amen. Ya, pia nafuraha nimemwona mtumishi wa Mungu Pastor Hekima, rafiki yangu pia ndio aliyenitambulisha sana upande huu wa huku kabisa. Yeah, kabisa. Karibu Pastor Hekima uweze kuwasalimia watu hawa kisha nitaendelea.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama alivyojitambulisha, naitwa Hekima, nimeokoka, nampenda Yesu, nimeoa, nina mke mmoja na watoto watatu. Mungu awabariki sana.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Je, unayo amani moyoni? Naona mmenikimbia sana hapa, bado sijaona mmetosha hapa. Mmekimbia sana kule. Ukitosha hapa hivi kwanza, alafu tuende kule. Amen. Tukae hizi siti za hapa ili tuweze kuonana vizuri. Mimi napenda kuona watu wangu karibu. Kama wakija wengi sasa wakisajaa, nitakuwa nawaona na huku sasa kwa umakini. Amina. Lakini tukijaza kwanza hapa hivi itapendeza. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kibali cha uzima na neema ambayo tena Bwana ameachilia siku nyingine ya leo ya Jumatatu ya tarehe 3 mwezi wa 10 2022. Ni muujiza mkubwa sana kuingia tena siku ya leo, maana wengi hawawezi, wengi ni wagonjwa, wengi wako hospitalini. Kumbuka jana nilikuwa tukiwa hapa tunaendelea, nikasema kama kuna mtu alivunja mguu au ni mtu wa makamu wa umri, so mtu kijana mdogo, ni mtu mzima. Jana simu moja niliona imeita ya mtoto mmoja wa kanisani, baadaye nikaipiga ikupatikana, lakini asubuhi nilipoipiga simu yake akaniambia, nilikuwa nakupigia simu, baba yangu na mama walipata ajali jana ya pikipiki. Mama amepasuka kichwani, anatoka damu, lakini baba aliumia mkono, umeachana kidogo sehemu, mfupa umeachana na kwenye bega. Kwa hivyo waliruhusiwa, lakini walirudi nyumbani. Kwa hivyo Mungu anazungumza na Mungu anasema. Na waga anapenda kutii sauti ile ya Mungu na kuisikiliza sana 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 sana. Siku moja tulikuwa siku ya Ijumaa kwenye maombi, nikaonyeshwa roho ya ajali, nikamwambia Mungu tuombe hii roho ya ajali tukaizuie, kuna mahali inataka kutokea. Baada ya muda mfupi nikapigiwa simu, binti mmoja ameanguka kwenye pikipiki, alipata hali mbaya akaanguka, na nyuma kulikuwa na gari ya Fuso. Bahati nzuri ilishika breki kwa haraka, akalazwa siku 2 hospitalini, lakini Mungu mwema alipona. Kwa hivyo kuisikia sauti ya Mungu ni kitu cha muhimu sana na kutekeleza. Amen. Mungu awabariki wote mliohudhuria siku ya leo. Kama ni siku yako ya kwanza, Mungu akubariki. Kama ni siku yako tena ya mwendelezo, Mungu akubariki. Nilianza siku ya kwanza nikasema nguvu ya neno, na hata jana nikarudia nikasema ile ile nguvu ya neno, kwa sababu Roho Mtakatifu huwa husema nami ndani kusikia sauti kwamba watu hawa hapa wanahitaji kuelewa kutoka hapa kwenda hapa kupitia sauti ya Mungu mwenyewe. Maana anayeniongoza sio akili zangu, zitatumika kwa muda fulani, balansi ya akili zangu zitakuwa kwa asilimia kidogo, lakini wakati mwingi nitamtegemea Roho Mtakatifu aliye kiongozi wangu. Amen. Nimejifunza kwa sababu nimejifunza kuhusu Roho Mtakatifu anavyotenda kazi. Nilijifunza upande wa pili kuhusu shetani anavyotenda kazi. Kagundua shetani anatenda kazi kutumia roho yake mchafu. Lakini vile vile Mungu anatupa upendo, ametupa Roho Mtakatifu. Yesu alitoa ahadi hii nzuri kabisa katika kitabu cha Yohana, nadhani ile sura ya 14. Anasema kabisa, mimi naenda kwa Baba lakini sitawaacha ninyi yatima, naenda kutuandalia makao. Lakini ukienda chini kidogo anasema nitamtuma msaidizi kwenu, huyo Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, huyo atawaongoza wote kwenye kweli yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kiongozi mzuri. Kwa hiyo kama kanisa likikosa Roho Mtakatifu ni sawa sana gari limekosa taa. Kule Kongo wanasema kimalumalu kizangi mwinda, kikendi kuna na kuna kizangi nzela. Sasa hiyo ni lugha nyingine ya Kiingereza cha huko ng'ambo kidogo. Yaani kwamba gari likikosa taa litaenda limeyumba limeyumba, litagonga miti na kugonga miti. Amen.
Lakini sisi natakiwa tuwashe taa zetu za rohoni. Roho Mtakatifu, kubali sana kujazwa na Roho Mtakatifu awe kiongozi wako. Pasipo Roho Mtakatifu, kanisa hilo ni sawasawa na miti iliyoko pembeni ya mto, maji yamekauka na yenyewe itaanza kukauka. Amen. Leo mimi nitazungumzia nguvu ya imani. Nitazungumzia nguvu ya imani. Nitazungumzia nguvu ya imani. Ujumbe wetu wa leo utasema nguvu ya imani. Amen. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Leonard Dionis Maliti. Amen. Kipendo naweza kusema Dionis Charles Maliti, yote sawa tu. Amina. Lakini niliyobeba ukoo mzima ni Maliti. Charles ni la babu tu la kubatizwa, lakini tunabeba la ukoo, linakuwa linawakilisha sehemu ya ukoo wetu ni Maliti. Amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji na familia yake na kanisa zima kwa kibali ambacho waliruhusu tuweze kuwa nao katika wiki za hii wiki siku 9 tukiwa hapa. Amina.